Ya kwamba Bwana anaenda kufanya mambo mawili. Unapenda niseme? Nisema la kwanza, unapompokea tu, unapokea, anaingia ndani yako, atatoka nyuma yako, ataenda mbele yako. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Yaani wewe utakuwa hapa, alafu yeye anaenda hapa. Tikisa jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie kama una ndugu mchawi jiandaage msiba, maana Mwahangila kesho atatoa siku za kuishi kwa wachawi. Muulize, mbona wewe ongee? Ni wewe mwenyewe, ni babako, ni mamako, ni shangazi yako, ni mjomba wako? Mwambie vumilia, kama ni ndugu yako huyu kamande huko kivingine. Jamani, wapigwa wasipigwe, wapigwa wasipigwe. Piga mkono, sema ya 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 ya, piga kelele, sema fire. Wapende wasipende, unabarikiwa. Waloge wasiloge, unabarikiwa. Haleluya. Yesu atatoka nyuma, wewe utasimama hapo, alafu yeye anaenda mbele yako, na kazi atayoifanya anakutambulisha. Hebu sema Yesu nitambulishe. Sema nimedharauliwa vya kutosha. Nilikuwa namwambia mke wangu yule pale, nikamwambia kabla sijakuoa cha kutumaini nilikuwa sina, na nilipokuoa cha kutumaini nilikuwa sina, na wewe ulikuwa huna. Tukaoana wao kwa wao, wote cha kutumaini hatuna. Watu walitudharau. Unapenda niseme? Nikamwambia leo, my dear, my sweet, leo cha kutumaini ninacho. Bwana amenibariki, nina hela mpaka natamani kujiteka, sina bunduki. Nikamwambia my dear, nimeshaka hata hapa hajatembea. Nikamwambia badilisha mwondoko, siku tunatembea hivi my dear. Linga. Maana cha kutumaini tunacho. Yesu anatutambulisha. Amen. Hebu mwambie jirani yako usinidharau my friend. Huwa ni pale kanisani naambia washirika wangu usimdharau mtu hata kama ni darasa la 7 B na cheti yake. Anaweza akakusaidia kesho. Usimdharau mtu kabla hajafa. Hey, wewe akiokoka Yesu akamtangulia mbele. Unapenda niseme? Yeye moja kwa moja anaanza kutambulisha. Unapotembea kama ni mfanya biashara, Yesu anatambulisha biashara, yuko mbele. Anasema acheni biashara za wengine, ya wanangu hiyo hapo inafaa. Chukua biashara hiyo hapo. Yupo mbele. Kama ni mgonjwa anatangulia mbele, anaiambia magonjwa toka. Hata kama daktari amesema HIV umeathirika ukimwi, nikikuombea hapa Jumatatu naenda kacheki afya yako. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Na madaktari wengine wako humu kanisani, nenda kamwambia mchungaji Mwahangila ameniombea, naomba nicheki afya yangu. Mwingine akasema Mwahangila, hivi mbona mnahubiri vitu ambavyo ukimwi kweli ukimwi? Nina watu 9 kwenye huduma yangu walioponywa na ugonjwa wa ukimwi, wanafika 9. Na mtu wa 9 nilikutana naye hapo hapo Katavi. Alikuwa ni mama, mume wake amekufa miaka 10, anatumia madawa. Nilipohubiri tu akaja kwenye kliniki ya kiroho kama ile nilikuwa nafanya juzi hapa, akaja amebeba madawa ya kuongeza, ni maneno namna hii. Nikamwambia mama, yanapitaje shingoni? Pole. Anasema tunavumilia mchungaji. Nikamwambia pole. Na naambia Yesu wangu ana uwezo wa kuwa chochote. Alimwambia Musa, nenda kawaambia wana wa Israeli, jina langu ninaitwa Niko ambaye niko. Biblia ya Kiswahili inaeleza maana moja, lakini tafasiri ya Biblia inatafasiri maana tatu. Maana ya niko ambaye niko, namba 1, mimi ndimi. Namba 2, nipo popote. Namba 3, nina uwezo wa kuwa chochote unachotaka niwe. Wewe unapenda niseme? Mwambie jirani yako unataka Yesu awe nini?